Kufikia wananchi. Akizungumza katika mkutano wa wakulima katika uwanja wa Nembure, gavana wa Embu Cecily Mbarire amehimiza uongozi wa chama cha kahawa kuboresha huduma zao za usalama kwa kuweka kamera za siri na kuajiri watu wenye nguvu badala ya wakongwe. Akizindua niwie radhi usambazaji wa mbolea wa ruzuku kupitia vyama vya wakulima, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji ametoa wito kwa waziri mkuu kutekeleza ahadi yake ya kutoa usalama wa kutosha kupitia kitengo maalum cha viwanda vya kahawa kote nchini.
Ile fertilizer imeletwa na President William Ruto ama ambaye inaanza kukuja, sisi county government ndio tutafanya last mile delivery. Tutaleta karibu na wakulima na tunaanza na cooperative societies, tutaleta kahawa yote hapo, na kesho tutakuwa na mkutano wa viongozi wa cooperative ndio tusikizane vile fertilizer itapatianwa. This past week kulikuwa na attempted robbery ya kahawa kule Ena. Kwa hivyo one of the things tunaangalia kwa hii pesa tumeweza kupatia factories ama cooperatives leo ni vile watahakikisha kwamba kwa kila factory tuko na CCTV system na alarm system, ndio tuhakikishe kwamba tumeweza ku protect kahawa yetu.
Mimi kama kiongozi wa Manyatta constituency ambapo ukulima mwingi inafanyika, I'm part and parcel ya kuhakikisha wakulima wamepata fertilizer na wamepata zile vitu wanafaa kupata. Wakulima wanaumia sana wakiambiwa waendee fertilizer yao mahali mbali, na ni vizuri sasa we step in kama viongozi tuwasaidie kupata fertilizer ndio waweze kulima bila stress. Na mkulima ambaye anakulimia kahawa, majani na vitu zingine, kazi yake si kuendea fertilizer mbali, ni uletee karibu naye alime, akupee chakula na akupee pesa.
Kwa leo tumekuja kuongelesha wakulima kwa hii mkutano ya governor kuhusu High Grow Organic Fertilizer ambayo ni one of our major product. Ni product ambayo ni fertilizer ya kienyeji ama locally manufactured na inasaidia sana especially miti ya kahawa kuongeza kilo. Mkulima anapotumia hii fertilizer anapata kilo kutoka 7 mpaka 20 kwa mti mmoja, na hii ni mazao ambayo nafuu sana kwa mkulima na anaweza akaongeza pesa mfukoni kwake. Hii fertilizer yetu kwa kitu kimoja ni kwamba haiongezi ile chumvi ama acidity kwa mchanga. In fact inatoa hiyo acidity kwa mchanga kwa sababu iko na pH ile ya juu ya 6.5 kwenda juu.
Nalo shirika lisilo la